Yuboxtv.
Mkuu wa Wilaya ya Ilemela Mheshimiwa Hassan Masala leo ametembelea katika kata ya Kahama mtaa wa Buyombe kwa ajili ya kuendelea na ziara yake ya kusikiliza kero na changamoto za wananchi. Hii ikiwa mwendelezo wa ziara yake mbalimbali kwa ajili ya kutatua na kusikiliza changamoto za wananchi. Hii ni Yuboxtv, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe. Mimi ni Akila Yora.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kero yangu ni mtaa wa Isela. Nizungumzie katika hicho mtaa kutoka mimi. Mtaa ule kuna double standard dhidi ya upatikanaji wa umeme. Wapo wanalipa umeme kwa shilingi 27,000, wapo wanalipa umeme kwa 321,000. Nguzo moja ipo mita ya REA, nguzo moja wanasema mradi wa TANESCO. Hilo la kwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ilikuwa tuna safari kidogo ya kwenda kule kwenda kuamshaamsha, lakini kwa sababu umekuja tumebidi tulihamia. Unakuta umeme wa REA Isela umekuja umeelekezwa sehemu moja, upande mwingine wanalia.
Isela iko kwako? Iko Nyakato, iko kanda ya Nyakato. Mmepeleka nguzo ngapi kule?
Siwezi kusema
kwa Isela. Siwezi kusema kwa sasa hivi kwa sababu sikuangalia.
Okay. Mwanzo ningeleta tu.
Yule bwana mimi nimemuelewa vizuri. Nataka turahisishe ili kwa sababu nataka nimpe mtu wa maji, nimpe hao wote nataka waongee.
Naomba nimjibu sasa.
Ndio, hebu jibu straight swali lake.
Niende straight kwake. Wakati wa utekelezaji wa miradi ya REA, serikali ikaanzisha miradi ya ujazilizaji wa maeneo yaliyoko pembezoni mwa miji. Kwa sababu aligundua kwamba hata ndani ya miji kuna vijiji. Ndio akasema kwamba hata huko huko vijijini basi tupeleke miradi ya REA. Na Isela ikawa imeangukia kule. Wakati wanapelekea mradi sio kwamba hawakuwa na umeme. Tayari TANESCO walikuwa wameshajenga miundombinu. Ila kuna baadhi ya miji ambayo tuseme kwamba eneo letu sehemu kubwa watu wanajenga sana, kama walivyosema wao tu wenyewe kwamba watu wanajenga, kwa hiyo maeneo mengi yanaongezeka. Kwa hiyo utakuta kwamba sehemu zingine zinapata umeme lakini sehemu zingine hazina umeme. Ndio tukaambiwa tupeleke nini? Miradi ya umeme. Ukipeleka miradi ya umeme ina bei yake. Ndio hiyo 27,000. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamepata mradi kwa kutumia nani miradi ya nani wamepata umeme kwa kutumia miradi ya umeme wanalipa 27,000. Ambao walipata hapo kabla na miundombinu imejengwa kabla na TANESCO, gharama inaendelea ilikuwa ile ile. Ndio ambacho kilileta changamoto.
Sisi hatuna vijiji. Sisi tuna manispaa, tuna mitaa. Kwa hiyo tushatoka level za vijiji. Ukitaka umeme wa 27 nenda huko vijijini. Sio, mnanielewa? Lakini kwa kuliona kwamba tuna vijiji vinavyofanana na miji, tuna mitaa inayofanana na vijiji, ndio maana huo mradi ukaja kwa ajili ya kutupa hiyo fedha. Kwa hiyo Mohamed, mimi huyu bwana kwa mamlaka niliyokabidhiwa namleta Isela kabla mimi sijafika. Alafu yeye ataniambia, na wewe mwenyewe ndio utanipigia simu utaniambia bwana alikuja. Asipokuja mimi na yeye kuna sehemu tutakutana. Sio, umenielewa? Nawashukuru sana.
Mimi ni mgonga mawe mlimani, ndio maisha yangu, ndio ninayosomeshea familia yangu na watoto wangu. Kuna wengine waliochukua vitambulisho ya wanaolipua mawe, lakini napofikia pale anataka shilingi 50,000. Mimi na uwezo mdogo wa kupata shilingi 30,000, hawezi akanilipulia. Na wale wengine wanaolipua kwa mkono, wanaofanya kazi kwa mkono, yule mwenye pesa anawanyanyasa wale vijana, wasitufanyie kazi sisi wenye hali ya chini. Na Buyombe inajengwa na wapiga mawe, na hawezi hata kukopa. Wale wanaolipua kwa mikono, wanaopiga kwa mikono wanatukopesha. Ukilipuliwa, ukipuuza, unampa pesa yake.
Tunatoa hela kwa makundi mengi. Kuna watu wananunua mashine, kuna watu wananunua bodaboda, kuna watu wanafuga, kuna watu wanasuka. Dr. Samia Suluhu Hassan ameturuhusu sisi kupitia mapato yetu ya ndani, kila tukikusanya 10%, katika zile 10% kuna 4 za wanawake, kuna 4 za vijana, kuna 2 za walemavu. Nyinyi mnastahili pia kupata kwa sababu mnapambana kwa ajili ya watoto wetu. Mimi ukiniletea katiba mkafuata utaratibu, ni kumuita tu mkurugenzi kuwaambia wape mkopo, hatuna mjadala, na atatoa. Sio, unanielewa?
Sawa safi.
Wewe mama, changamkia hiyo fursa kama unahitaji, na tuko serious. Yaani swala la mikopo wala halina siasa, ni kukamilisha tu vigezo. Mtawatuma maafisa maendeleo ya jamii, watakuja kukagua kazi mnazozifanya wakiridhika nazo, na hela yetu tukiona tunaiweka kwenye utaratibu mzuri, tutawapa hela.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.